Habari, karibuni kwenye channel yangu. Leo tunaenda kupika mkate wa ndizi. Mkate huu nimetumia ndizi za kuiva, yani zilizorojeka kabisa. Kama ndani una ndizi zilizoiva na hazifai kuliwa, au umeenda gengeni ukakuta ndizi, unaweza ukazichukua ukazitumia pia. Mimi sio beka, ila najifunza. Mkate wetu umeiva vizuri, ulikuwa mtamu. Twende kuanza kupika sasa. Nilichukua baking tray yangu nikaipaka butter, nikahakikisha butter imeenea kama picha inavyoonekana hapo. Aya, nitachukua uma, nitasaga ndizi zangu. Sitasaga ziwe rojo kabisa, zitakuwa na vile vibonge bonge vya ndizi, yani silainike sana. Umeona ndizi ilivyo hapo? Mimi ndizi ndio ipo tayari, kisha nitaweka pembeni. Nitachukua bakuli, nitaweka butter, nitailainisha. Ni kazi jamani, butter inanata. Kisha nitaweka sukari. Nitaanza kuchanganya butter na sukari. Nitahakikisha sukari yangu imeshikana na butter kabisa kama hapo unavyoona. Kisha nitaweka mayai, nitachanganya. Nitachanganya vizuri kabisa. Umeona mchanganyiko wangu ulivyo sasa hivi, unaonekana ni mzuri. Nitachukua zile ndizi nilizoponda, nitamimina kwenye mchanganyiko wa mayai na butter. Nitakoroga. Nikishakoroga nitaweka unga wa ngano. Nitaweka chumvi, nitaweka na baking powder. Kisha nitachanganya, lakini sitachanganya sana. Nitachanganya nihakikishe ule unga mweupe umepotea. Unga wa keki ukichanganya sana, keki inakuwa sio nzuri sana. Nitachukua chocolate na ndizi nitaweka. Nitachukua mwiko, nitachanganya vizuri. Kisha nitamimina mchanganyiko wangu kwenye tray nililopaka mafuta kwa ajili ya kubeki.
Nitautingisha kusawazisha vizuri, ukae vizuri. Nitaweka chocolate juu. Hii ni kama pambo tu, sio lazima uweke chocolate au sio lazima uweke ndizi, ni wewe tu utakavyoamua. Kisha nitaweka kwenye oven. Oven niliiwasha kabla sijaandaa huu mchanganyiko wa mkate wa ndizi. Mkate wetu unaanza kuiva, unaonekana. Mkate wetu upo tayari. Nitachoma toothpick niangalie kama umeiva. Upo vizuri, umeiva. Nitautoa kwenye sahani. Mkate wetu ndio huu hapo, unavutia, ulikuwa mtamu, yaani mtamu sana. Kwa mara ya kwanza nimebeki mkate wa ndizi, umetoka vizuri. Asanteni kwa kusubscribe, asanteni kwa kuangalia video zangu. Kama hujasubscribe, naombeni msiniache, naomba usubscribe. Muwe na siku njema.